Ndugu mtazamaji, kama ilivyo kawaida ya chaneli yetu ya Ujenzi Unaendelea, tunaendelea kuposti chumba chetu ambacho ni chumba na selfu yake pamoja na kichoo cha nje. Tunaendelea, unaweza ukaona tumeanza jana, lakini tunamalizia malizia na ili tufunge lenta tupige bati. Kwa hiyo tuko faster, unaweza ukatutafuta kwa namba 0766555867 tukakufanyia kazi. Kazi zetu ni nzuri. Naitwa Jiver Kasigara Kagoma, nipo na jopo langu, tunafanya kazi kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo karibuni sana, msisite kutupigia simu hata kwa ushauri, maoni. Wekeni maoni yenu, hakuna tatizo kabisa. Hata kama ni maoni yatakayokuwa positive, tunataka maoni, tunataka comment kwenye chaneli hii, labda tuboreshe nini, tuwafanyie nini watazamaji wetu, kwa sababu nyinyi ndio kila kitu na ninyi ndio wateja wetu. Kwa hiyo tunahitaji kuwasikiliza sana na tunahitaji ushauri wenu sana. Kwa hiyo naombeni sana. Filipo, umepaona hapo kwenye mlango? Hapo mlangoni hapo hapako sawa. Kwa hiyo utapaangalia upaweke sawa. Kwa hiyo watazamaji wetu, tunafanya kazi kwa bidii na kwa hali na mali. Kwa hiyo msisite kututafuta. Unaweza ukaona nyumba inakwenda speed, iko vizuri. Na hatuchoki, tumetoka Haydom, Manyara, tuko tena Kahama, Mwime. Kazi ni kazi, sisi hata kama ni kazi ndogo tunafanya. Kwa hiyo usisite kutuita, na unaweza ukatupigia simu hiyo ambayo nimekutajia. Unaweza ukaingia Google ukaandika Ujenzi Unaendelea ukatupata. Unaweza ukaandika Jiver Kasigara video ukapata, ukatupata. Unaweza ukatafuta kwa njia yoyote, hata katika matembezi tu ya ukaandika ujenzi utatupata, na sisi tumo katika wajenzi. Kwa hiyo tunawashukuru sana watazamaji wetu, endeleeni kutazama ili mtupe company. Kama ninavyokuwa nawaambia siku zote, sisi sio mafundi sana kuliko wengine, wala hatuwezi kusema mafundi wengine sio mafundi, hapana. Tunafanya kwa kadri tunavyoweza, kila mtu kwa kadri Mungu alivyomjalia. Kwa hiyo tunaombeni sana kazi, na kuomba kwetu kazi sio kwamba sisi tunajua kuliko wengine, hapana. Tunaomba kazi kwa ajili ya kukidhi mahitaji yetu katika maisha yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa wale watakaotuelewa na kutupa kazi. Tunafanya kazi za kupaua, kujenga, hata kama unahitaji ramani unaweza ukatuambia tukakutumia, haina shida kabisa. Basi tunakushukuru sana na jioni njema. Asanteni.